Jumamosi nzuri kabisa ambayo tuna kipindi chetu cha First Step in What?
Faith.
Hey.
First Step in What?
Faith.
Hey.
First Step in What?
Faith.
Yeah, na ni kila Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi tunakuwa tupo ndani ya studio za Faith Victory Radio tukikuletea kipindi chako cha First Step in Faith. Na leo tena niko na marafiki zangu hapa. Hey, hey, hey. It's gonna be lit, it's gonna be fire. Niko na rafiki zangu watajitambulisha, alafu tutaendelea. Lakini hapo nyumbani ulipo, whether uko mall unatafuta vitu vitu, unajua leo weekend nini, tupo kwenye mitandao ya kijamii. We are on all social medias. Instagram, Facebook and what? Twitter.
Twitter.
Yeah, tupo huko na YouTube pia, kwa sababu vipindi kama hivi tutakuwa tunavi-upload pia baada ya hapa tunakupelekea kule, unaweza ukaendelea kama ulimiss kitu chochote unaweza ukakifuata kule na ukakiona. Kwa hiyo tutakutajia handle zetu. Tunaanza na ya radio ni Faith Victory Radio underscore int. Hiyo ni Instagram. Lakini kwenye Facebook pia tupo kama Faith Victory Radio Int na Twitter pia the same. Lakini kwenye YouTube tunapatikana kama Faith Victory, unaacha space, unaandika radio slash TV. Kwa hiyo tuko pale, lakini pia tupo kwenye Instagram kama Faith Victory International Church. Unaweza ukatufuata pale na utakutana na mambo mazuri kama hayo. Hey, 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 hey. Tujiintroduce basi, tutajeni majina yenu ili waweze kutupata kule wanapotusikiliza. Tuanze pale, ladies first.
My name is Kyla and I'm 11 years old.
Alright. Lakini pia tuko na dada yetu leo ametutembelea. Tutakuwa naye kwenye segment ya kwanza, naomba naye aweze kutaja jina lake. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Angel.
Oh, yes. Basi baada ya huo mziki utaosikia hapo, tutarudi tena na tutakuwa na session yetu nzuri kabisa ya machekesho, vichekesho, jokes. We are going to give you All right, utasikia. Karibu sana. Skylar, please, karibuni sana.
Kyla, it's time to go to school.
But it's a Saturday. I can't go to school now.
No, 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 no. Miss Julie is calling you. You have to go to school now. Like, I don't care what you're doing. It's a Saturday, I understand, but it's time to go to school.
But it's Saturday.
Every day is learning day.
Oh my God, oh
No!
Yeah, it's time to go to school.
my God.
I like to stay and watch TV.
Are you telling her the truth? Is this a joke or something?
Every day is learning day, but yes, it's a joke. We can't go to school. It's fine. We can stay here.
Yay!
Sasa hivi bwana, nitarudisha kipaza sauti kwa Kyla. Can you lead us into the game session? Karibu.
My favorite game is Subway Surfers 2018 3D. I like it because you're able to run and collect your powers. As well, if you do any simple mistake, you're being caught by the police. I also like riddles.
Come again, what did you say? Why are you involving the police in the games? What's going on?
Because us who are running are the bad guys. The police is trying to catch us because we like spray painting.
Oh, okay.
We spray paint the police's cars, the walls, the trains.
I see the train.
So how do you play the riddles?
The riddles.
How do you play it? Can you teach me? I am blind, I don't know anything about that game. How should I start? Where do I get it?
Let me give you an example of a riddle. There's this riddle I wrote. It says, this boy's life was saved by a ram. Now in the Bible, there was this boy named Isaac. God told Abraham to give him back on the mountain. And so before cutting Isaac, the ram was just there, getting ready to be cut.
Oh, interesting. That is interesting. All right, thank you so much. Naamini na wewe pale nyumbani umeweza kurelate na hicho kitu. Kwa hiyo na wewe tunaomba utupigie simu, utuambie ni mchezo gani ambao unaenjoy ukiwa nyumbani, umekaa peke yako. Sasa hivi mambo ya technology You have your iPad, you have your phone, you have your TV connected to the game PlayStation.
Phone, tablet.
You have everything nowadays. But for us ambao bwana hatuna hivyo vitu labda, lakini pia tuna michezo mingine kama rede na mambo ambayo yanakuwa yanabadilika kimwili, kiroho, kiakili, everywhere you are growing, si ndio? Yeah, kwa hiyo ile kuadapt haraka haraka, yani ndio umetoka kwenye phase moja alafu kwenye phase nyingine hapo hapo. Yani you feel like vitu vinakuja so fast. Lakini tukasema kwamba usihofu kwa sababu uko ndani ya Kristo, unamwamini Mungu, unamwamini Yesu, imani yako iko kwa Yesu. Kwa hiyo atakusaidia, and the Holy Spirit is faithful. Unapoenda kuomba, Roho Mtakatifu anakusaidia kwamba ili fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na ule utashi ambao Mungu amekuumba nao unakuwa unakusaidia.
Bado hawajui wanaulizia.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza last week about adaptability. Sometimes kwenye career unataka kuchagua kitu cha kufanya shuleni, uwe nani, unajiuliza hivi mimi ni nani? Unaanza kujipambanua, to identify yourself, like who am I? Who am I? Who do I want to be? Kuna hivyo vipindi pia ambavyo you want to be this, you want to be that. Unakuwa uko kwenye mawazo ya kutafakari, nisimamie wapi. Kwa hiyo hicho ni kipindi hichi ambacho tulichonacho cha ujana. Yeah. Kwa hiyo hayo tulikuwa tunayazungumza last week, lakini this week niko na rafiki yangu hapa Gabriel. Nataka tuangalie maisha ya Samuel in the Bible. Ukifungua Biblia Samuel wa kwanza kwenye ile mistari ya kwanza na kuendelea, utakuta maisha ya Samuel pale, kuanzia amekuwa, amezaliwa, amekuwa, ameanza kutumika na nini. Lakini kitu ambacho kimenifanya ni relate na hii story Gabriel ni ile kwamba sisi kama young youth ama teenagers, kuna sometimes we feel ashamed of our family situation.
Kwa my opinion on my side, kuna vitu vingi ambavyo sisi teenagers tunakumbana navyo, especially when tuko na marafiki zetu. Ndio kipindi ambacho vitu vingi vinajitokeza, na especially tukiwa tuna shida tunakuwa tuna ugumu wa kuconsult na wazazi. We take it easy and go to talk to our friends like, "I have a problem and I need your help," but it's more harder to go to your parent because you believe that your parent is too old na hawezi akakusaidia chochote, ana shida ambayo unakumbana nayo. Na pia kuna worldly materials ambavyo tunavihitaji, lakini kwa wakati ambao tunavihitaji tunakosa. Kwa pia inakuwa shame mbele ya marafiki zako au ambacho unataka kitu ambacho kinaweza kikakupa ufahari, labda tuseme simu au nguo or something like that, which is just a worldly material. Like teenagers these days are mixed up with many things. Wanaweza labda wakaitana wakapangana, then they just go to somewhere just take photos because they can, but unaweza ukakuta mmoja anataka apige picha lakini hana nguo, and he wants the picture to become perfect, so he ends up kuomba au kuazima nguo za mtu, au labda hana simu, na akija darasani the next day anakuta wenzake wanaongelea kuhusu what happened last night kwenye group la shuleni, lakini yeye hajui kilichotokea. Kwa hiyo ana end up kuwa na wivu, labda mwenzangu mimi ana simu, mimi sina simu, why? Lakini hali ya wazazi wake anaijua, lakini hataki kukubaliana nayo. Labda niko shule, mwenzangu anafuatwa na gari, mimi sipandi gari, naenda kwa daladala, why? Au mwenzangu anapewa school allowance 20,000, mimi napewa 1,000, hainitoshi, why? I want to be like him. Lakini in reality kila mtu ana maisha yake, everyone is unique. Yes, to be honest, stress hizo zipo, na it's very okay to have stress because hata kwenye Biblia inasema kama wewe ni binadamu usiye na changamoto, from the lessons ambazo tumejifunza kanisani, wewe sio mtu kwenye ulimwengu wa roho, because who you're going to be is defined by the problems or stress you have.
Hapo hapo Gabriel, sitakukatisha, utaendelea hapo hapo, hold there. Lakini nilikuwa nataka kucomment kitu kimoja hapo kwamba Katika maisha ya Samuel pia ambapo nilikuwa naendelea kuyatafakari, kuna mahali anasema kwamba Mungu huwa anakuweka kwenye situation kwa sababu Mungu ndo anaona kila kitu.
So when I was saying about unaweza ukamfuata mzazi wako ukamweleza shida yako asikuelewe, it's very okay because yani yeye kwa jinsi yeye umri wake ulivyoenda, shida zake yeye na za kwako hazifanani. Yeye ana shida za ofisini, wewe una shida na maisha yako kabisa. Kwa ndo maana we find a way to talk to our friends because they can relate. Ukiwa na stress, ukawa na connection na Mungu, yani hata kama una emptiness inside, ukiwa na stress inamaanisha ni kuna kitu unakosa, emptiness inside you. If you connect just a bit with God, yani unasikia ile emptiness yote inaondoka, yani you just feel a sudden happiness that nakosa hichi, nakosa this, yani umejazwa.
You feel content. Yani unajifeel kama umejazwa fulani. Yeah.
Kwa ama kwa mfano mimi ni mtu ambaye sina marafiki wengi, yani ni mtu tu ambaye napenda kukaa peke yangu na kufanya vitu vyangu, lakini mimi ni mtu mwenye stress kwa kweli. Lakini pia unasema mtu mwenye stress is a person ambaye anaweza ukamfuata kwa shida yako akakusaidia, because I went through everything so I can relate to everything. Kwa mtu aina yoyote akinifuata na shida yake naweza nikamsaidia, lakini mimi kama mimi simfati mtu, labda tu nitamfuata mama yangu and I have like many moms, very very lot of moms. Mama yangu anakaa Masaki, Dodoma, sehemu tofauti tofauti.
Wow. Okay.
Naweza nikamfuata nikaongea naye, lakini pembeni hapo sipopatikana, I get my peace of mind by listening to music. Nikisikiliza labda gospel or any type of slow music, I feel different. I feel like nakosa hichi, nakosa hichi, lakini najua they say that it's not that forever utabaki na hiyo same situation, no.
Mm-mm. No, no, no.
Itafika wakati ita change.
Faith Victory Radio.
Radio.